Habari yako, naitwa Dr. Damaki, mmiliki wa kituo cha NSONG'WA Traditional Clinic, kituo cha tiba asilia kinachotibu kwa kutumia mimea asili isiyokuwa na kemikali ya aina yoyote, lakini ikiwa na lengo ya kutibu na kumaliza tatizo. Kuna watu wengi wamekuwa wakiteseka na ugonjwa wa bawasiri. Bawasiri ni nini? Bawasiri ni ile hali ya mishipa ya ndani ya haja kubwa inapopasuka, na mishipa ya haja kubwa ya ndani inapopasuka inaweza ikaanza kuleta taarifa ambazo sasa wengi wanaamini ndiyo bawasiri yenyewe, lakini bawasiri ni ile mishipa ya ndani ya haja kubwa inapopasuka, na inapopasuka mishipa mikubwa ya ndani inatokea dalili ikiwepo, aidha wakati unapojisaidia kutokwa na damu mbichi, kwa maana damu fresh unapojisaidia, au unapojisaidia choo kinakuwa ni kigumu kabisa. Hii ni dalili ya mtu ambaye tayari mishipa yake ya haja kubwa ndani imepasuka, ambayo ndio tutasema ni bawasiri. Lakini nje ya hilo, unapokuwa na dalili nyingine ya bawasiri kwamba mfano unapokana hii hali dalili hizi sasa, unaweza ukasikia kuwashwa tena sehemu ya haja kubwa. Zote hizi ni dalili za ugonjwa wa bawasiri. Sasa basi, na wengi wanaamini bawasiri ni ile hali ya kutoka na kiuvimbe sehemu ya haja kubwa, lakini kutoka na kiuvimbe sehemu ya haja kubwa ni matokeo ya ile mishipa ya ndani iliyopasuka. Kwa hiyo unapoona una kinyama au kiuvimbe sehemu ya haja kubwa na ambacho naamini ndio bawasiri, yale ni matokeo tu, lakini ugonjwa ni ile mishipa ya ndani iliyopasuka ya kupeleka maumivu wakati wa kujisaidia, choo kuwa kigumu, kuwashwa sehemu ya haja kubwa au kutokwa na damu mbichi. Hizi ndizo zinakupa taarifa tayari una changamoto ya mishipa ya ndani imepasuka, na ikaja ikatokea sasa matokeo ambayo ni ule uvimbe sasa ambao unatokea nje ya mzunguko wa haja kubwa au ndani kina, au watu unapojisaidia kile kinyama kinatoka, ukimaliza unakirudisha kwa kidole, au unajisaidia kile kinyama kinatoka, ukimaliza kinarudi chenyewe. Hii ni bawasiri ya ndani. Bawasiri ya nje ni kile kiuvimbe kinatoka nje ya mzunguko wa haja kubwa. Inawezekana ikawa ni kimoja au viwili ama zaidi, lakini yote hii ni bawasiri ya nje. Sasa basi, watu wengi wamekuwa wakiamini wakiona huu uvimbe kwamba ndio ana bawasiri, na ndio maana wengi wanakuwa wanakimbilia kwenda kufanya operation kwa ajili ya kukata kile kiuvimbe. Ukikata kile kiuvimbe haujatibu chochote, maana yake kwamba mishipa iliyopasuka ndani bado imebaki vile vile, uvimbe lazima urudi tena. Na ndio maana ukuta mwingine anakuambia nimeshafanyia operation mara ya kwanza, imekaa kidogo imerudi tena. Ni kwa sababu haukupata tiba, bali waliondoa tu matokeo ya ule ugonjwa. Tofauti tunaposema NSONG'WA Traditional, lakini tunatibu ugonjwa wa bawasiri, sisi hatukimbilii kuondoa tu matokeo, tunatibu kuanzia chanzo cha ugonjwa, maana ya kutibu mishipa iliyopasuka na kuondoa ule uvimbe bila ya operation. Lakini sasa je, unapataje bawasiri? Ni kwa nini unaweza kupata bawasiri? Yawezekana tukakupa elimu hii ikakusaidia, kama hujapata ukawa makini usipate, au kama umepata ujue, kumbe nilipata kwa sababu ya changamoto labda moja mbili tatu. Mtu anaweza kupata ugonjwa wa bawasiri kutokana na hali ya kukaa eneo moja kwa muda mrefu. Kuna mtu anaweza kaa akaingia ofisini akakaa asubuhi mpaka usiku, au akaenda au anafanya kazi ya kushona nguo hapa fundi cherehani, anakaa asubuhi mpaka usiku. Au mtu ambao madereva ambao wanasafiri kwenda nchi za nje, wanaondoka na lori Tanzania mpaka Uganda mpaka Kongo mpaka wapi, anatumia muda mwingi sana kukaa. Watu hawa wako kwenye hatari ya kupata ugonjwa wa bawasiri. Lakini ukiondoa na hii hali ya kukaa eneo moja kwa muda mrefu, kutumia choo cha kukaa kwa muda mrefu, pia ukitumia choo cha kukaa kwa muda mrefu uko kwenye hatari pia ya kupata ugonjwa wa bawasiri. Ukiondoa changamoto hiyo pia, watu ambao wanakula chakula cha aina moja wanga kwa ujumla kwa muda mrefu pia wanaweza sababisha kupata tatizo ya choo kigumu na hata kupelekea kupasuka mishipa ya kubwa ndani na wakapata ugonjwa huu wa bawasiri. Ukiondoa hali hiyo pia, kuishi na ugonjwa wa vidonda vya tumbo. Unapokuwa na ugonjwa wa vidonda vya tumbo, uric acid gesi kuwa nyingi huwa inapelekea choo kuwa kigumu na hata ukapata ugonjwa wa bawasiri. Kwa hiyo pia kuishi na ugonjwa wa vidonda vya tumbo inaweza kapelekea ukapata ugonjwa huu wa bawasiri. Sasa basi, unapokaa na huu ugonjwa wa bawasiri, maana yake ukafika hatua kutoa kinyama Au kiuvimbe au kutokwa damu mbichi, maana yake kwamba tayari una ugonjwa wa bawasiri kutokana na vyanzo hivi ambavyo nimeweza kuvielezea. Yawezekana kwamba wewe ugonjwa wako ulipata katika moja ya vyanzo hivi, lakini ufahamu pia kwamba mtu mwenye ugonjwa wa bawasiri ana hatari sana ya kupata saratani ya utumbo, kwa maana ya kansa ya utumbo. Kwa hiyo kuna watu wengi wamepata kansa au saratani ya utumbo kwa sababu tu ya kuishi na ugonjwa wa bawasiri. Na ufahamu kwamba utajuaje dalili kwamba yawezekana mimi sasa najuaje kama niko kwenye kansa au ni nini? Unapokaa na ugonjwa muda mrefu, inafika hatua inaanza kile, unakuwa kama kiuvimbe, kinaanza kutoa kama viusaha, kinapotea, kinatoa usaha, kama vimajimaji kinapotea. Sasa ukiona hatua hiyo, inakuja kufika hatua choo unaanza kupata shida, kinakuwa kitoki kabisa. Ikishafika hatua choo kitoki, kwa sababu kule ndani unakuta ile mishipa imevimba, imezuia njia ya kutolea choo. Ndio maana kuna watu wengi wametobolewa, wametolewa njia ya kutolea choo sehemu nyingine, kwa sababu choo kule hakipiti kwa sababu ya kukaa na ugonjwa huu wa bawasiri. Ugonjwa wa bawasiri ni hatari sana. Watu wengi wanauchukulia kama ugonjwa wa kawaida, wanasema tena kufanya operation tu au utafanya kitu. Tukushauri, pata dawa yetu inaitwa Ngumbo. Dawa hii ya Ngumbo ni dawa inayoweza kuondoa ugonjwa wa bawasiri, iwe bawasiri ya ndani au bawasiri ya nje. Ni wapi utaipata? Ni Song'wa Traditional Clinic, kituo cha tiba asilia. Tunapatikana mkoa wa Kilimanjaro, Moshi, maeneo ya Kibosho Road. Tunapatikana Arusha, Ola City. Tunapatikana Dar es Salaam, Mbezi Mwisho, stendi ya Magufuli kwa nyuma kidogo, karibu na hii roundabout ya Goba, stendi ya daladala zamani ya Mbezi Mwisho. Lakini pia tunapatikana Morogoro mjini, tunapatikana Dodoma mjini, tunapatikana Mwanza Buzuruga, karibu na shule ya msingi. Lakini pia tunapatikana Shinyanga, maeneo ya Kahama mjini. Tunapatikana Simiyu, Maswa Mnadani B maarufu kwa Mama Alfonsi. Lakini tunapatikana Songea, tunapatikana Iringa, tunapatikana Mbeya, Nzove pale karibu na Suma JKT. Tumezunguka sehemu kubwa sana ya Tanzania. Tuna vituo vyetu pale kote, ukifika utakutana na wasaidizi wangu au utanikuta mimi mwenyewe. Lakini pia unaweza ukatembea kwenye mitandao ya kijamii ukaandika Song'wa Traditional kwenye Facebook na Song'wa Traditional Instagram na Damaki TV kwenye YouTube. Lakini website yetu ni www.damakiherbalclinic.com. Tukushauri fika Song'wa Clinic, kituo cha tiba asilia, hautojutia. Afya yako jukumu letu.